Okay, it's another very interesting time tumekutana tena. My name is Dr. Mlelwa. I mean, my name is Herbert Mlelwa. Sometime you can call me Mr. Mlelwa and other names which you'll be interested na vitu kama hivyo. So now it's night. Unaweza ukaona picha yangu inavyokuwa inaonekana hapa ni usiku huu. Okay. Huu ni usiku. So leo nitaka tuanze kujifunza hapa, tuendelee na vipindi vyetu vya Cubase 5. Leo nitaka tuanze kujifunza kuhusiana na mambo ya jinsi ya kupiga sasa mziki hapa. Okay, ngoja nipunguze volume ya kinanda changu hapa. Lakini pia niondoe dynamics kwenye setting. Pia kinanda changu ni digital, hakiko I mean sio digital kwa hivyo unavyodhani, ila ni kinanda ambacho yani hakina button nyingi, kiko simple, so kina vi setting kidogo vya nashindwa kuelewa hapa kama tuichanganye drum na kinanda hiki hapa. Okay. Ngoja tuone kwanza. Sawa, sasa hapa ni kwamba kabla sijaenda kuelezea hayo mambo ya jinsi ya kupiga hapa mziki, nilifikiri nifanye kitu kimoja, nikuelekeze jinsi ya kuziload plugins. Ukiweka plugin kwenye Cubase, kama umeanza na kuinstall plugin, utakavyo install Cubase, Cubase itaweka plugins yenyewe. Lakini kama umeanza na kuinstall Cubase, basi plugin nyingine zinaweza zisionekane. Kwa mfano nimekuambia kwamba mimi katika Cubase yangu nilivyokuwa nimeinstall, nilikuwa nikienda hapa kwenye add track au add instrument track. Hapa zilikuwa plugin inayokuja ni Halion 1, ni Halion 1 na Groove Agent 1. Hizi nyingine zote Hypersonic, Korg zilikuwepo ila zilikuwa hazionekani hapa. Sasa hizo tunaziload vipi? Tunaenda kwenye devices, tunaenda kwenye plugin informations. Unaona? Kwa sababu sound card nilikwambia kwamba tuna connect hapa, baada ya tunaenda kwenye device setup, baada ya hapo tunaenda kwenye UST connection ya. Ila sasa hivi tunatakiwa kwenda kwenye devices, kwenye plugin informations. Itafunguka window kama hii hapa. Kishafunguka window kama hiyo hapo kwenye plugin informations. Na hapa mimi tayari nimeshaweka wave, ndio maana ukuta kwenye hizi plugins zinasoma wave shell, waves, waves, waves. Nishaweka waves na ya nitahitaji ujoin Telegram group yangu ambayo I don't know link nitaweka kwenye description ili kusaidie. Tutaweka plugins mbalimbali kule kwenye Telegram group na kuzinstall ni just tu kawaida. Inakuwa ni exe file ambayo I think you know exe file. Nikisema exe file ni nini? Exe file ni file format ya computer. Any application katika computer inakuwa inasoma .exe. Let's say kwa mfano hapa niwe na nini hapa, tuone this PC hapa, studio data programs. Okay, so kwa mfano hapa tukichukua iwe bando nitakuuploadia hizi kwenye group, lakini pia kama una FL Studio hii hapa ASIO4 Drive unaweza ukainstall mwenyewe. And sometime katika waves huo unavyoziinstall kulingana na window yako inaweza ikakwambia MCVCP 140 imekosekana. Lakini pia MCVCP au MSVCP 140.dll is missing in your window.
But pia Hypersonic huwa inaleta error ya synax .dll ya vitu kama hivyo hapo, is missing in your Windows system. So ngoja niende pale kwenye file yangu ya music programs. So hapo unaweza ukaona niko na hii folder imeandikwa Rich Star plugin, hiyo ina plugin, alafu kuna Waves, hizi ni plugin. Hii Amani library ya vinanda vya Kontakt, ambayo Kontakt yenyewe ni hii Get into PC ya Kontakt Native Instruments. Okay, so let's say we open this and then we open any, let's say it's a Dilolo Hypercanvas, tuka extract hapa. Tuki extract file tunaiona inakuwa yeah, like this way. So you can see this is the setup and it reads .exe. So utakachofanya utarun tu, utarun just uta double click au uta right click and then utaenda kwenye run as an administrator au open, vyovyote vile. So it will come like this way. This is for the Hypercanvas. No need to fight much. Unaona, ni kweli mimi tayari nimesha install lakini haisumbui chochote. So you'll go to next. Hapa kuna sauti inakuwa inatoa, ila kutokana na system ambayo iko hapa kwenye plugins zangu sasa ni kwamba sauti pekee inaweza ikasikika katika sound card ni sauti inayotoka ndani ya Cubase. Kwa hapa hii plugin kuna sauti inakuwa inatoa unapokuwa na install. Then utaenda next. Utaenda next, hapo you don't need to change anything. Ita install like that way. Kumbuka kwamba mimi mtali kwenye kompyuta na Hypercanvas nyingine. Kwa hiyo ndio maana unaweza kukuta kama vile chala chake ni no problem. That's the way you can install any program and then you finish any plugin. Kuna tofauti kidogo wa kuinstall Kontakt, but huo tofauti kuna video, I don't need this, I just delete it. Huo tofauti wa kuinstall Kontakt kuna video hii hapa. Hii hapa inaelezea how to install the native instrument Kontakt hii hapa, na jinsi ya kuadd library ya hayo mambo tunaweza kuelekezana wakati mwingine. So baada ya kuinstall hizi plugin, there is a time, kuna wakati ambao unakuja kwenye Cubase na hauzioni. Sasa kama hauzioni unafanyaje wakati wewe unahitaji hizo plugin? Utaenda kwenye device, utaanza kwenye plugin information. Katika plugin information hapa kuna update, kuna VST2 and then plugin path, kuna update plugin info. Katika hapa plugin path, kwa mfano mimi mwanzo ilikuwa ili file hili C, C ni local disk C, program file times 86, common file, Steinberg and then VST2. Hiyo folder iko wapi? Maana yake ukija kwenye local disk C huko katika this PC, local disk C, program file times 86 ni hapa. And then kama una install Waves, kuna sehemu watakwambia uende kwenye program data, utaenda kwenye view, utachagua view hidden items. Sawa, ukiview hidden items utaona kuna hii hapa inakuja imeandikwa program data. Ikiwa hii hidden items haijaonekana, program data hapa utaiona. So utaenda kwenye view, utachagua hidden items, itaonekana hapo. Unavyo install Waves, unatakiwa kwenda hapo kwenye Waves audio uchukue ni urun command ili kuonyeshe device yako wewe ina device yako ina kodi gani, ambayo hiyo kodi ndio unaenda kuingiza kule ya kwa unaenda kuingiza sehemu, kuna sehemu ya kuingiza hizo kodi ili kuweza kuinstall your Waves. Sawa, okay, so mimi sishughuliki na hizo. Program 86 ni hapa, ambapo katika program 86 tumesema kwamba folder iliyoko hapo mwanzo ni common file Steinberg VST2. So ilikuwa ni common file have then Steinberg VST2. Maana yake ni hapa tu, ambapo ukija hapo unakuta plugin iliyoko ni nani? Ni Halion 1 e.dll. Hizi zinazosoma ni hizi zilizoandikwa .dll. Hii iliyoandikwa .dll ndio plugin inayokufungua kule kwenye Cubase. Kwa kumbe kuna plugin nyingine ambazo hazitasoma kwenye Cubase kwa sababu mafaili yake hayapo. Sasa mi baada ya hapo nikaongeza hizi folder, niongeza hii folder, nikaongeza hii, nikaongeza hii, Niliongezaje? Nienda hapo kwenye add, nika add, nikaongeza hizo folder. Lakini mtihani unapokuwa ni kwamba utajuaje kwamba natakiwa niongeze folder gani? Kwa mfano hii folder ya program file of Steinberg VST plugins ni folder ambayo mimi nakuwa nafahamu nimeshughulika nayo maprogram ya muziki ya Cubase Mafolo, nimeshughulika nayo siku nyingi, kwa nafahamu kwamba hii folder inakuwa ina plugins. Unaenda kwenye program file Steinberg VST plugins, maana yake ni kwenye program file ile pale, alafu naenda kwenye hii hapa string hii hapa. Ukishafika hapa Cubase 5 ni hapa, ambayo Cubase 5 pia ina file la VST plugins. Unaona utazikuta VST plugins mbalimbali, lakini hapa hapo kwenye Steinberg peke yake, hapo kwenye Steinberg kuna sehemu ya VST plugins. Unaiona hapa kuna nani? Kuna Hypercanvas, kuna Purity, kuna Hypercanvas, kuna Purity, kuna hizi wave shell ziko hapa katika VST plugin, kuna Korg ambayo mavinanda yote yale ya Korg kuanzia M1 and then M1, toka hapo kuna MS20, Poly 6, Legacy Cell. Unaona zote hizi .dll hizi ndo ambazo zinasoma wapi? Wave Station. Zote hizi zinasoma wapi? Zinasoma kule, zinasoma hapa kwenye VST plugins. Hapa pia Hypersonic ipo hapa. Kumbe hayo mambo ya hypersonic content we don't deal with them. So kumbe tukiongeza hii folder ya Steinberg then VST plugin, tunakuwa tumeshaongeza plugin tano. Tumeongeza Purity, tumeongeza plugin nne, tumeongeza Purity, tumeongeza Hypercanvas, tumeongeza Korg na vinanda vyake vyote, tumeongeza Hypersonic kwa hii folder moja tu ya Steinberg then VST plugins. Hizi waves sio plugins, sio plugin ya vinanda, ni plugin ya effect. So hii folder hii ya program files times 86 then Steinberg then VST plugins ndio hii hapa tumeiongeza hapa. Tunaongeza vipi? Maana kama hapa ningesema kama tukitaka kuongeza unaenda kwenye add, then tunaenda hapo local disk C, hapo tunachagua program files, itafunguka hiyo hapo, tutachagua Steinberg hiyo hapo, itafunguka. Toka hapo tena tutachagua VST plugins. Hapa tumesha select ile folder and then tunaweka okay. You see? So haijajiongeza hapo kwa sababu tayari tushaiongeza. Yeah, like that way. And then folder nyingine iliyo na plugins, tukienda tu pale kwenye program files, huwa kuna folder hii hapa ya VST plugins. Hii nayo tukiifungua tutakuta ina hizi plugins za FL Studio VST i.dll. Hizi zinatumika kufungua FL Studio kupitia Cubase. Yani unaweza ukawa una muziki fulani umeupiga kwenye FL Studio and then unataka kuingiza vocal kwenye Cubase. Unaona? Unazifungulia hizo hapo. Lakini hiyo ndio folder hii hapo unaweza ukaiona program files then VST plugins. Lakini pia tuko na Kontakt, ambayo Kontakt hapa mimi nilienda, unaweza ukaenda popote pale, whether unaweza ukaenda hapa ambayo inafunguka hii hapa, unaweza ukaitafuta Kontakt hapa kama utaiona. Kuna Korg to image line Korg, Native Instrument hii hapa ina Kontakt humu ndani. Sasa Native Instrument ndo watu ambao wametengeneza nani Kontakt hii. Uta right click, utaenda kwenye more, utaenda kwenye open file location. Utaiona Kontakt shortcut pale, uta open tena file location mpaka uje ukute kontakt.exe. Ukikuta kontakt.exe hapa, kuna mambo ya documentary na vitu kama hivyo, lakini kiufupi ni kwamba utatakiwa kutafuta na kujua plugin ya Kontakt iko wapi. Kwa mfano tumesema kwamba ukienda hapo ukaenda kwenye Native Instruments hizi hapa, ngoja tuone hapa Native Instrument, ukaenda pale tuka open file location and then baada ya hapo tukafika kwenye ile shortcut tuka open file location, tutaikuta iko wapi? Native Instrument Kontakt 5. Hapa nyuma kuna folder gani? Hapa nyuma kuna folder gani? Program file. So kuna maana yake hapo una program file Native Instrument Kontakt 5. Tunaenda kunachagua program files, program file Native Instrument. Okay, program files Native Instrument Kontakt ipo humo ndani. Kwa mfano ukaenda hapo kwenye hapo, tutarudi tena kwenye program files and then Native Instrument hizi hapa.
Humu ndani unaikuta Kontakt 5 hii hapa, Kontakt 5.exe, lakini unahitaji sisi ni hizi .dll. So utakuta Kontakt 5.dll hii hapa. We actually don't need this Kontakt 5.dll. Nazifuta hizo japo I'm not sure if zitaleta shida kule. Na hii hapa ni Kontakt 5.dll pia. Kwa hiyo Native Instrument utakuja kuona kwamba tukiongeza program files Native Instrument, Kontakt 5.dll itakuwa iko humu ndani, unaona? So hiyo ndo folder tumeongeza hapo, lakini pia nilitafuta kujua Orchestral ili install wapi Orchestral, kwa sababu niligundua kwamba kuna unaweza ukatafuta tu hata Orchestral, unaweza ukatafuta okay hapa ile, lakini niligundua kwamba Orchestral humu ndani imeinstall ila sikujua iko wapi. Sasa nadhani moja kati ya njia sijui nilitafutia huku ya kuna hapa Edulol Orchestral hapa kuna uninstall, lakini unaweza ukaenda nadhani okay, hapo haijaleta access Orchestral Steinberg Hypersonic okay. Lakini nadhani pia nilienda kwenye plugin tu ya kawaida kule kwenye folder zangu, nikaenda kwenye plugin yangu ambayo iko katika music programs, nikaenda kwenye program yangu nikawa nataka kujaribu kuinstall Orchestral ili nione ita install wapi. Nilipokuwa najaribu kuinstall Orchestral, ikisha extract hapo RAR itaonyesha folder ya kuinstall. Sasa inatoa sauti hapo, twende next. Unaona imeandika program file times 86, then inaenda wapi? Edilol Orchestral, na hii nyingine ni program file Steinberg VST plugin Edilol. Unaona kumbe imeshanionyesha kwamba plugin ita install wapi. Hii ni Steinberg VST plugin Edilol. Okay. Hii ni program, kumbuka hii ni program files, sio program files times 86. Kwa hii inaweza kuipata program plugin yangu whether niende kwenye folder hii au hii hapa. Ndio maana ukija kwenye Cubase utaikuta hii folder nimeongeza program files Steinberg, kwa sababu hiyo folder ndo hii hapa wakati na install hii program files Steinberg then VST plugin. Maana yake humu ndani utaikuta nani? Tutaikuta Edilol Orchestral, kwa sababu hii ni tofauti na program files times 86. So like that way. So I exit the setup because I already have this file. So ukienda kwenye add folder, utaenda kwenye program files, baada ya hapo utaenda kwenye Steinberg. Unaona hapa kuna VST plugins ambazo kuna Edilol na Waves, lakini ukijust add to hiyo Steinberg humo ndani mote. So baada ya hapo kisha add hivyo unaweka okay. Nimeadd zile folder ambazo zilishindwa kujiongeza zenyewe. Baada ya hapo una update tu hapo, una update Cubase ita load au una update plugin information. Hichi kitendo cha kuupdate plugin information kitakuchukua muda kidogo, kwa sababu itakuwa inapitia folder zote ambazo zina plugins. Unaona hadi naandika nini not responding, sababu kitendo kidogo ni kinakuwa ni heavy in one way or another, and sometimes inaweza kupelekea hata Cubase yenyewe i-crash kwenye mazingira kama hayo, inaweza kupelekea Cubase i-crash kwa sababu unakuwa ni kama vile umeifanyia command fulani ambayo ni nzito kuliko labda uwezo wake kwa saa hiyo au kwa wakati huo. So hapa there is no way kama ukitaka kuikata hiyo, labda tu dawa yake ni kufunga Cubase yote, ambayo hapa sasa ya ni kama imerudi inaendelea ku update plugin information na but Cubase doesn't respond. So kiufupi ni hivyo, that's the way how you can update plugins info. Yeah, imeshamaliza ku update I think. No, haijamaliza. So mimi nitakachofanya hii Cubase nitaiforce kuizima. Nitaenda kwenye taskbar, nita right click, And then nitaenda kwenye task manager. Hii itakufundisha pia kwa sababu wakati mwingine kompyuta yako ita stuck. So nitaenda kwenye task manager, nitachagua Cubase 5, nitaenda pale chini end task. Hii itafunga Cubase haraka sana, ya haina discussion yenyewe, haraka sana itafunga Cubase like that way. So unajua mimi hapa brightness yangu nilikuwa na expect pia toka kwenye kompyuta ilikuwa ina reflect weupe fulani kwenye sura. So inavyokuwa Cubase imezima, wa picha iliyoko hapo kwenye kompyuta ni nyeusi, kwa hiyo inakuwa inaleta giza giza fulani. Tuone hapa Cubase yetu iko ina run. Inaandika not responding, but don't worry, don't worry. Okay. Performances, the hard disk, the memory, the CPU, okay, no problem, inafanya kazi. So Cubase 5 itarun hapo sio muda. But katika kipindi hichi tuko na discuss kuhusiana na jinsi ya kuongeza plugins, kisha install zinaweza zisisome ndani ya Cubase, unatakiwa kufanya nini? So in the coming sessions tutakuja kuanza kujadili mambo ya muhimu tunapokuwa tunapiga huo mziki katika Cubase na jinsi ya kudeal na MIDI chords ambazo tunakuwa tumezipiga ndani ya Cubase, kurekodi, kuziquantize na kuzifanyia effects mbalimbali katika Cubase. So thank you and let I wish you nice studies. Let's meet in the coming session.